Sogea, sogea boss, sogea.
Jamani, mwenge!
Tushangilie, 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 tushangilie. Tushangilie, tushangilie, tushangilie.
Chama, viongozi wa vyama rafiki vya siasa, tunaomba mje mjipange hapa kwa ajili ya risala la utii. Tunaomba mtumie muda mfupi, ukichelewa tutakuweka pembeni, tunakwenda na muda.
Wananchi mliopo nyuma sogeni.
Naomba mzingatie muda, mjipange vizuri kwenye mistari.
Wananchi mliopo hapa naomba.
Arusha oye! Ndugu wakimbiza mwenge maalum wa uhuru kitaifa mwaka 2021. Ifuatayo ni risala ya utii ya wananchi wa wilaya ya Arusha kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan wakati wa mbio maalum za Mwenge wa Uhuru kitaifa mwaka 2021 wilaya ya Arusha tarehe 18 mwezi wa 6 mwaka 2021. Utangulizi. Mheshimiwa Rais, sisi wananchi wa wilaya ya Arusha tunayo furaha na heshima kubwa kuwapokea na kuwakaribisha wakimbiza Mwenge wa Uhuru kitaifa mwaka 2021 wilayani kwetu Arusha. Tunamkaribisha sana kiongozi wa mbio maalum za Mwenge wa Uhuru kitaifa mwaka 2021 Luteni Josephine Paul Mwambashi akiambatana na Luteni Ramadhani Ali Msham, Luteni Musa Hassan Musa, Private Dismas Egino Mvula, Luteni Geoffrey Jume Aaron, Koplo Rehema Ali Haji. Tunatambua na kuithamini kazi muhimu wanayoendelea kuifanya na tunawapa pole kwa safari ndefu ya kukimbiza Mwenge wa Uhuru wilaya zote Tanzania. Aidha, tunawatakia afya njema hadi watakapofika kilele cha mbio maalum za Mwenge wa Uhuru tarehe 14 mwezi wa 10 mwaka 2021 mkoani Geita. Usafi na mazingira pia ni mradi mmoja na mengineyo ni mmoja. Miradi hii iligharimu jumla ya shilingi bilioni 521.2 kwa mchanganuo ufuatao: halmashauri milioni 294.9, wadau shilingi milioni 400, wawekezaji wa ndani milioni 171 na serikali kuu bilioni 520.4. Wananchi wa wilaya ya Arusha tumefarijika sana kuupokea na kuukimbiza Mwenge wa Uhuru mwaka 2021, kwani umekuwa kichocheo kikubwa cha maendeleo katika wilaya yetu ukiwa na kauli mbiu TEHAMA ni msingi wa taifa endelevu. Utekelezaji wa shughuli mbalimbali katika sekta ya teknolojia ya habari na mawasiliano TEHAMA. Mheshimiwa Rais, katika kutekeleza kauli mbiu hii ya TEHAMA ni msingi wa taifa endelevu, itumie kwa usahihi na uwajibikaji. Wilaya yetu imeendelea kuzingatia waraka namba 5 mwaka 2019 kuhusu matumizi bora na salama ya vifaa na mifumo ya teknolojia ya habari na mawasiliano, yani TEKNOHAMA.
Vijana tunawasha mwenge, tunawasha kina mama